Wananchi wameendelea kutahadharishwa dhidi ya kujenga kwenye eneo ama maeneo yaliyo kando ya mito ili kuzuia majanga ya siku za usoni wakati mafuriko ama wakati wa mafuriko kutokana na mvua. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti aliongoza viongozi wa upinzani wakionya wakazi huku akisambaza vyakula na bidhaa zingine kwa waathiriwa wa mafuriko katika uwanja wa shule ya msingi ya Mumbuni kule Machakos. Gavana Wavinya aliyeandamana na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, katibu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni na waziri wa zamani wa ulinzi Eugene Wamalwa amewataka wahisani kujitokeza zaidi na kuwastiri waathiriwa wa mafuriko.
And as Azimio, we are demanding that time has come when Kenya Kwanza should make up their minds and declare this a national disaster.
Huyu gavana hajawahi lala huyu. Kama jana nimeachana na yeye saa 7 usiku, na ni haya mambo ya mafuriko na kusaidia wananchi, na karibu sub county zote zikiwa 9, at least kuna wale wameathirika. Na Your Excellency the Governor, Mungu aendelee kukuzidishia hiyo nguvu.
In collaboration with the national government, we have mobilized for rescue and evacuation personnel, distribution of food, non-food items, and provided shelter.
And it goes against the concept of supremacy of parliament itself. Kwamba now that decision by 149 members of parliament has now to go to a committee for verification. That is so, Linturi, kwa heshima yako na heshima ya nchi, ujiondoe mapema.
Haya, kwingineko ni kwa